Na somo letu liko kwenye kutengwa na ulimwengu. Kutengwa na ulimwengu ndio somo letu. Eti natamani nisiendelee kuishi, yani Mungu afupishe miaka. Na ikiwezekana yani nisiendelee kuishi, yani nife mapema huko nikiwa nimeokoka. Bwana asifiwe. Yaani kama natamani hivyo. Sasa kulikuwa ni mchanga. Unaona? Na nilijaribu kuomba, unafikiri ukiwa mchanga hivi unafanya vitu vingine ambavyo havifai kama watoto ambavyo wanafanya. Yaani nilijaribu kabisa kuomba. Sasa Mungu, yaani na wasiwasi kwamba kama nitaishi miaka mingi inawezekana nisifanye vizuri. Na nikifanya vibaya nikifa sitakuona wewe. Sasa hivi naelewa na nimetoka kuokoka, nimejifunza na nafurahia kweli. Hivi sasa hivi ukinichukua itakuwa vizuri zaidi. Bwana asifiwe.
Amina.
Mambo ya kitoto, uchanga usiofaa. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anataka watu majasiri pia na mahodari pia.
Amina.
Sasa wewe ukifa umeokoka juzi juzi tu hapa ukafa. Sasa utapata taji gani? Bwana asifiwe.
Ndiyo.
Sinatakiwa taji, watu wapate taji ya uvumilivu na ya utumishi pia na ya askari ambaye ni hodari, unapambana kweli kweli mpaka unashinda. Bwana asifiwe. Sasa wewe uokoke ufe, yaani uokoke moto tu basi, huna taji. Mara watakapokaa mashujaa wa imani, wewe utasogea. Bwana asifiwe. Si lazima wawepo na mashujaa wa imani. Na hapa Kikuyu pia tunataka tuwe na mashujaa wa imani. Bwana asifiwe.
Amina.
Wawepo watu hapa hapa kanisani kwetu hapa Kikuyu hapa, kwamba walikuwa wanasali katika tawi hizi, wawepo mashujaa wa imani.
Amina.
Sio kwamba aliokoka tu akafa.
Ndiyo.
Na ndio mwivi wa msalabani Sinai ndio alipatia bahati hapo hapo, lakini hana taji ya ushindi ya ushujaa, kwamba anapambana na dunia hii mpaka aonekane shujaa.
Eh, kabisa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwamba shetani atamfuatilia sana mwangushe, anasema hapana, umeshindwa shetani.
Amina.
Kwa hiyo anaendelea kuwa jasiri katika Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo maombi yale sikufaulu mpaka leo nipo.
Amina.
Na wakati huo nilikuwa na miaka nafikiri 28 hivi. Naona maana niliokoka na miaka 26. Ni kipindi hicho nafikiri nilikuwa kama na 28 hivi. Nilikuwa natamani niokoke mapema. Nikaona hapana, niokoke mapema. Bwana asifiwe. Mungu akasema hapana. Mpaka leo na miaka 67. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaendelea kunitetea, anaendelea kunipigania.
Amina.
Sio kwamba sipambani, napambana.
Mm.
Napambana sana, lakini Mungu anafanyaje? Anaendelea kunipigania.
Amina.
Anaendelea kunipa ushindi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo napambana na mambo mengi, mishale ya kila aina, na ile ya moto huwa inakuja inagusa, lakini haifanikiwi.
Amina. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio hiyo Warumi 12 mstari wa pili unasema wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Amina.
Hii dunia ina mambo yake, mambo ni mengi.
Kabisa.
Kwa hiyo ukifuatisha mambo ya dunia hii hutamwona Mungu, utapotea. Bwana asifiwe.
Amina.
Tengwa na dunia hii. Bwana asifiwe. Sasa tutasoma wale waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Na ule mstari wa 15 unasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema msiipende dunia, yaani wanaandikiwa wale ambao wamekwisha kumjua Mungu, ndio wanaambiwa msiipende dunia.
Amina.
Kwa hiyo ukiusoma mstari huu unaweza kufikiri labda umeandikiwa watu ambao wako nje, lakini tunaambiwa sisi tulioko ndani, msiipende dunia, kwa sababu dunia tunaiona kwa macho, tunaangalia ni vitu vingi, lakini tunaambiwa usiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Yaani tumepewa mtihani, kama nilivyokuwa nimesema kipindi kile kwamba ni mitihani ambayo Mungu anaendelea kutupatia, kwamba kila mtu atakapofaulu atakuwa na thawabu yake siku atakaporudi katika dunia hii, kwamba wewe hukuipenda dunia, ulimpenda Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe ukimpenda Mungu utajiepusha na dunia. Utakuta unaiona tu dunia inavyokwenda, lakini wewe unakwenda na Mungu. Wanasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana yako mengi. Sasa mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwa Yesu akipenda dunia ametoka katika kumpenda Mungu. Alafu anaweza akatoka bila kujua. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali inatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuendelea kumpenda Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu ili tudumu milele, na siku moja tuje tuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wale wanamuita hana adabu. Mungu atusaidie. Kwa sababu gani? Kumwambia Bwana Yesu amsujudie, yaani ilikuwa si halali. Yaani mimi nikiangalia naona kama si halali.
Kabisa.
Shetani amwambie Bwana Yesu amsujudie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikisema shetani hana adabu ni sawa.
Kabisa.
Unaweza wakati fulani usielewe, lakini ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Hauwezi kumwambia Bwana Yesu amsujudie, haiwezekani. Bwana Yesu ni Mungu, lakini yeye alimwambia amsujudie, na amesema akimsujudia hata kama ni kidogo atampa miliki zote za dunia kwa sababu ziko mikononi mwake. Bwana asifiwe. Lakini shetani na Yesu kwa sababu alikuwa ni Mungu hakukubaliana naye, alimkemea. Bwana asifiwe. Lakini yeye alimwambia Yesu amsujudie. Sasa tunapojifunza masomo kama haya tunaona kwamba tunahitaji kuomba Mungu sana atupe nguvu sana. Kwa sababu gani? Kama shetani hakumwogopa Yesu, utakuwa wewe na mimi. Wewe ni nani?
Kabisa.
Kama alimjaribu Yesu, utakuwa wewe na mimi. Kwa maana hiyo sisi tunajaribiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama tunajaribiwa tukimkosa Mungu tutashindwa. Lazima tuwe na Mungu, kwamba Mungu akae ndani ya moyo wa yule aliyemwamini. Sasa Mungu akikaa katika moyo wa mtu aliyemwamini anakuwa na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani akija akisema unisujudie hata kama ni kidogo, kama una Mungu utakubaliana na yeye.
Amina. Kabisa.
Sasa kama huna Mungu utamsujudia. Bwana asifiwe. Si wako watu huwa wanasema nikifanya dhambi sitatubu. Sasa hii hali ya kusema nitatubu ile inaonyesha mtu huyu hafai katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya mchezo wa kusema kwamba nitafanya dhambi alafu nitatubu, haiwezekani. Labda hiyo imetokea bahati mbaya. Bwana asifiwe. Bahati mbaya imetokea, hapo ndipo unasema ngoja niende nikaombe msamaha kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tuna Mungu katika maisha.
Amina.
Kwa hiyo dunia yote hii iko chini ya yule mwovu. Unaona? Lakini Yesu Kristo ametuokoa, ametupa akili kwamba tunaishi katika dunia hii tuwe na akili. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo akikwambia umsujudie hata kama ni kidogo, usikubaliane naye.
Kabisa.
Akikunong'oneza usikubaliane naye. Bwana asifiwe. Kwa maana hata ukiwa peke yako, endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Amina.
Usiseme huku niliko hawanifahamu. Sasa huku unaweza kufanya yote, lakini Mungu anakuona. Jicho lake linaona popote utakapokuwa, usiku na mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunaona kwamba anasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Yaani watu wanaofanya matendo ambayo ni kinyume cha Mungu, yaani wanafuata kawaida ya ulimwengu huu, kufanya matendo yote mabaya, machafu, yasiyofaa, kutokana na mengine. Hii ni kawaida ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Kwa sasa sisi Mungu anatutenga kwamba baada ya kutenga na mambo haya hatutatukana wala tutafanya jambo lolote lile ambalo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe. Maana anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Amina.
Hapo amejumlisha dhambi za kila aina na makosa ya kila aina ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Yaani hiyo ni kawaida ya ulimwengu huu, sio mpango wa Mungu. Na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi. Kwamba watu wote ambao wako hapa duniani ambao hawajamwamini Yesu wanaongozwa na mfalme wa anga, yule anayempinga Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mfalme wa anga anayeongoza watu kufanya maasi, huyu huwezi kumshinda mpaka uwe na Yesu.
Amina.
Ukimpata Yesu katika maisha, huyu mfalme wa anga utamshinda. Bwana asifiwe. Utakuwa na mamlaka ya kumkemea mfalme wa anga, maana hana mamlaka na maisha ya wewe uliyeokoka.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo mfalme wa anga tunamjua sisi ambaye tumeokoka kwamba yupo, ni adui. Lakini watu ambao hawajamjua Yesu hawajui kama kuna mfalme wa anga yupo na ni hatari.
Ndio.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kumkamata mfalme wa anga kwa njia ya imani kwamba hana mamlaka. Kwa hiyo hata hapa kanisani kwenye ibada hii tunasema kwamba mfalme wa anga hana mamlaka na ibada hii ya siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Kwamba tutafanya ibada yetu, mfalme wa anga hataruhusiwa kufanya chochote.
Kwa hiyo wanapotembea usiku na mchana, yani wako kwenye hasira ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu inawaka kwa watu wale ambao hawajamwamini na wale wanaomkataa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ghadhabu ya Mungu inawaka juu yao. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha. Naona mapenzi ya Mungu, wema wake. Yaani mtu anakuwa bado yuko gizani, anafanya matendo yasiyofaa, lakini Mungu anampenda, anampenda mwokoe. Tungesema kwamba tunaweza tukamwokoa mtu ambaye ana hali fulani fulani hivi, tukatumia macho. Naona, lakini Mungu anawapenda wote, wale waovu waokoke, waje kwa Yesu ili awatakase, ili awafundishe. Bwana asifiwe. Ndio maana yako maneno ya Mungu kama haya, Mungu anaruhusu kutufundisha ili kututakasa, kutuweka vizuri, tutakasike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikiutaja ufalme wa mbinguni na upenda kweli kweli, lakini natamani Mungu anipe ushindi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa siombe maombi yale ambayo nilikuwa naomba kipindi kile.
Amina.
Sasa naomba Mungu anitie nguvu, anipe ujasiri niweze kumaliza safari hii salama.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa sababu mitihani ipo, napambana nayo, ninayo.
Amina.
Yaani kama nina daftari ningesema nionyeshe, ningekuwa na kama buku ngapi. Sasa ni mitihani ambayo napewa nafanya, napewa nafanya. Lakini jinsi mitihani inavyosahihishwa siku ile kwenye ufalme wa Mungu, kama Mungu huwa anaonyesha, atasema katika mitihani ulikuwa unaifanya, huu ulipata 100, huu ulipata 60. Bwana asifiwe. Lakini tunatamani kwamba tupate 100 kwa 100, ili kwamba siku ile basi angalau tukae pamoja na wale mashujaa wa imani, wakina Ibrahimu, tuje tuwaone.
Amina. Amina. Amina.
Mungu awaone. Tukiwa duniani hapa hapa ni sifa kubwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani kama vile tungekuwa kuna alama fulani mtu anapewa kwamba huyu hapa yuko hivi yuko hivi, kwa kweli tungejivuna sana.
Amina.
Lakini tunasema Mungu atusaidie. Siku moja tutadhihirishwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusipozimia tutadhihirishwa tu siku moja. Lakini yule adui akituchomoa huwezi ukauona utukufu wa Mungu. Lakini tunatamani siku moja tuje tuingie mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuje tukae kama vile Neema ni yule huyo hapa, mama mchungaji huyo hapa, Upendo wewe yuko pale. Bwana asifiwe. Siku hiyo itafika.
Amina.
Bwana asifiwe.
Ndiyo.
Tuendelee kumwomba Mungu atutie nguvu. Kwa hiyo tumepewa kazi, tumepewa mtihani mkubwa. Huu mstari wa 10 nasema, maana kwa kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo siku zetu zote za kuishi hapa duniani. Bwana asifiwe.
Amina.
Kutenda matendo mema yanayokubalika na Mungu. Bwana asifiwe.